Josephine Njoki kutoka Thika, kaunti ya Kiambu, amejaliwa na watoto wanane. Anasema kuwa juhudi za kuwasomesha wanawe zinashindikana kutokana na gharama ya juu ya maisha. Sasa anatoa wito kwa serikali ya kaunti kuwasaidia katika kufadhili masomo ili kufanikisha ndoto za watoto wake. Ni wito ambao umeungwa mkono na Lucy Nyambura anayefanya kibarua cha kufua nguo. Anasema pesa anazopata haziwezi kukimu mahitaji yake na familia.
Kama wakati huu wa kupalilia sasa tumemaliza kupalilia. Ilikuwa ni kama siku 3 napewa hizo 300, hiyo ni 900. Kwa hivyo uko na watoto wengine hauwezi kuwalisha na pia uweze kulipa hiyo karo ya shule.
Kulikuwa na ukame mwingi sana, hata kama kumenyesha, hakuna pesa, hakuna chakula. Kwa hivyo tulikuwa tumefinyika sana, hatukuwa na pesa ya kupeleka watoto shule.
Hayo yakijiri, viongozi wa dini kutoka kaunti ya Nairobi wameitaka serikali isipige vita makanisa, hasa kufuatia mkasa wa Shakahola. Wametaka idara husika kukabiliana vikali na watakaohusishwa na vifo vya Shakahola.
Hakuna namna unaweza kuturegulate, na Yesu mwenyewe alituambia ya kwamba katika pepo zingine haziwezi kwenda mpaka ufunge na uombe.
Hata huwezi enda mahali useme wewe ni mchungaji, kwa sababu anasema wewe ni Mackenzie. So ile kitu ningetaka kusema na ningetaka kuonya hata Wakenya, hata serikali pia iwache kutuchanganya pamoja.
Kwingineko, katibu mkuu wa Wizara ya Uhamiaji na Huduma kwa Umma, Balozi Julius Bitok, ametangaza kuwa serikali imeweka mikakati ya kufanikisha Wakenya kupata vyeti kama vile vya kuzaliwa, vitambulisho na hati za kusafiria kwa muda mfupi zaidi. Bitok amesema hayo alipokuwa mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, kutathmini hali ya wakimbizi, usajili na wahamiaji.
Watu ambao wanakuwa 18 years watapewa UPI. Watoto ambao wanazaliwa wanapewa namba inaitwa UPI ambayo watatumia kwa shule, watatumia kama ID number, watatumia kama namba ya NSSF, itakuwa namba ya KRA, itakuwa namba ya kila kitu.
Huko Baringo, serikali ya kaunti hiyo imetia saini mkataba na taifa la Korea Kusini ili kuboresha huduma za afya. Gavana wa Baringo Benjamin Cheboi amesema uhusiano huo utasaidia pakubwa kutatua changamoto za afya katika kaunti hiyo na kusaidia kuboresha mifumo ya afya kwa ujumla.
MOU includes exchange of staff, medical personnel from Baringo County and Gyeonggi-do Province in South Korea, exchange of ideas and technology, research into both tropical diseases and chronic diseases in the world.
When you come across any challenge,
Na ni afueni kwa wazalishaji wa bidhaa baada ya shirika la ubora wa bidhaa KEBS kuzindua mpango wa kidijitali ambao utawawezesha wazalishaji kusajili bidhaa zao kwa urahisi. Kwa mujibu wa mratibu wa KEBS kanda ya Bonde la Ufa, hatua hii itaimarisha ukusanyaji wa ushuru.
This system is more efficient and it will keep a record in the system so that even during renewal, the process becomes pretty fast, because we are now looking at delivering services, service delivery at a shorter turnaround time.